Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tanzania yaomboleza kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Wizara ya Afya DRC na WHO waanza kutoa chanjo ya Ebola. Afrika Kusini yapokea dozi mpya ya chanjo ya COVID-19 kutoka kampuni ya Johnson Johnson ya Marekani. Haujambo mtazamaji, leo ni Jumatano Februari 17 mwaka wa 2021. Jina langu ni Mary Mgawe. Tunakutangazia kutoka hapa VOA Swahili, Washington DC. Utakuwa nami kwa takriban dakika 30 za matangazo haya. Fuatana nami. Na hivi leo basi tunaanza na taarifa ya kusikitisha huko nchini Tanzania, ambapo Watanzania wanaomboleza kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad aliyefariki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kuugua COVID-19. Kulingana na naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo Zanzibar, Nasor Ahmed Mazrui, Maalim Seif atazikwa kesho Alhamisi kisiwani Pemba huko Zanzibar. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa mwenzangu Idi Uwesu kutuarifu zaidi yanayoendelea.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameutangazia umma juu ya kifo cha Seif na kueleza kuwa kimetokea leo Jumatano majira ya saa 5 asubuhi wakati akiendelea na matibabu tangu alipohamishiwa hospitalini hapo Februari 9 mwaka huu.
Majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu. Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa.
Naye kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amezungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam ambapo ameeleza kuwa kifo cha Seif kimeacha pengo kubwa kwa chama na Tanzania kwa ujumla kutokana na haiba yake katika siasa na uongozi.
Maneno ambayo tunaweza. Najua taarifa hii itakuwa imeleta mshtuko mkubwa kwa wananchi wa Zanzibar, kwa wanachama wa ACT Wazalendo Tanzania nzima na kwa Watanzania. Naomba kuchukua nafasi hii kuwafahamisha Watanzania kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alitulea kiuongozi kwa namna ambayo tutaweza kuendeleza maono yake, fikra zake na nia yake.
Viongozi mbalimbali wametoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Maalim Seif Hamad. Rais wa Tanzania John Magufuli ametangaza siku 3 za maombolezo. Huko visiwani Zanzibar, katika ofisi za chama cha ACT Wazalendo, wanachama wamekusanyika hapa huku nyuso za huzuni zikitawala, wakimkumbuka kiongozi wao na mchango wake kwa Zanzibar.
Tumempoteza mtu muhimu sana katika Zanzibar yetu hii. Kwa hiyo tumerudi nyuma kiasi kikubwa sana bwana.
Naomba Wazanzibari wenzangu, nawaomba wana ACT, nawaomba wanawake wenzangu wote, tuwe na subra, tumuhitimishe mzee wetu kama vile ambavyo alitupenda na sisi tumpende. Maalim umri wake wote hakutumia ujana mpaka kafika uzee, kasimama kwa ajili ya kugombania haki ya Wazanzibari. Siku zote yeye alikuwa ni muumini wa kutaka haki na kutaka umoja.
Tunaliomba taifa jumla, hususan rais wetu Hussein Mwinyi akae na kiongozi atakayekuja kama alivyokaa naye Maalim Seif Sharif Hamad, akae kwa nchi hii kupata maslahi ya Zanzibar na watu wawe kitu kimoja, na neema na msimamo wake uwe ni ule ule mpaka hivi sasa.
Kwa mujibu wa taarifa ya chama cha ACT Wazalendo kuhusu kuugua kwa hayati Seif iliyotolewa tarehe 31 Januari mwaka huu, ilieleza kuwa alipata ugonjwa wa COVID-19 yeye pamoja na mkewe na wasaidizi wake na kulazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja ya Zanzibar kabla ya kuhamishiwa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Rais Dr. Mwinyi ametangaza siku 7 za maombolezo visiwani Zanzibar na taarifa za mazishi zitatolewa baadaye. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Ama kwa hakika ni pigo kubwa kwa Tanzania. Na ufuatao sasa basi ni wasifu wake zaidi. Maalim Seif aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar alianza harakati za kugombania haki tangu angali kijana mwanafunzi. Alikuwa miongoni mwa Wazanzibari waliozuiwa kuendelea na masomo ya juu kwa karibu miaka 9 kwa kukataa kufanya kazi ya umma kutokana na kuondoka kwa maafisa wa utawala wa kikoloni wa Uingereza mwaka 1964. Lakini baadaye alihitimu na kupata shahada ya kwanza ya sayansi ya siasa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Muda mfupi baada ya kuhitimu masomo ya juu, aliingia katika siasa akiwa na ujumbe wa Baraza la Mapinduzi na kuteuliwa waziri wa elimu, akiwa pia mbunge katika Bunge la Taifa la Tanzania. Akiwa mwanachama wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, alikuwa waziri wa uchumi na waziri kiongozi wa Zanzibar kati ya mwaka 1984 hadi 1988. Alifukuzwa kutoka chama cha CCM baada ya kutofautiana na viongozi wa juu kuhusu masuala ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Na kuanzia hapo ndipo alipojikuta zaidi katika siasa za upinzani baada ya kuanzishwa kwa siasa za vyama vingi nchini Tanzania mwaka 1992. Aliwania na kushindwa katika uchaguzi wa rais wa Zanzibar mara 6 kuanzia mwaka 1995 hadi uchaguzi wa mwisho 2005. Mara zote hizo Maalim Seif alidai kuwa alishinda uchaguzi hizo ila aliibiwa ushindi. Mwaka 2000 ndio alishuhudia ghasia kubwa baada ya kushindwa, na kwenye maandamano ya Januari 2001 wafuasi 45 wa CUF waliuawa na wengine kukimbia uhamishoni. Makubaliano yaliyofahamika kama mwafaka yalifikiwa na kufanya mageuzi ya katiba juu ya kushirikiana madaraka. Lakini baada ya awamu moja makubaliano hayakuendelea na Maalim kuendelea kugombania kiti cha rais na kushindwa tena katika uchaguzi wa mwaka jana. Lakini katika hekima na juhudi zake za kutafuta umoja Zanzibar, alikubali alipoalikwa na Rais Hussein Mwinyi kujiunga na serikali na kuwa makamu rais wa kwanza, licha ya kulaumiwa na baadhi ya wafuasi wa chama chake. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Tukitoka huko nchini Tanzania, tuangalie taarifa nyingine huko Rwanda ambapo Paul Rusesabagina amefahamika kutokana na filamu iliyomulika ushujaa wake wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya mwaka 1994 Hotel Rwanda. Amefikishwa mahakamani leo mjini Kigali baada ya kukiri kusaidia kuunda kundi lenye silaha, lakini alikataa vitendo vyovyote vya uhalifu vilivyofanywa na kundi hilo. Rusesabagina, mkosoaji wa Rais Paul Kagame, anatuhumiwa kwa kusaidia harakati za kundi la ukombozi wa taifa FLN ambalo ni tawi la kijeshi la chama chake cha MRCD. Alikamatwa Agosti 2020 akiwa Umoja wa Falme za Kiarabu alipotekwa nyara na kurudishwa Rwanda na majasusi wa nchi hiyo ili kukabiliwa na mashtaka ikiwemo tuhuma za ugaidi. Marekani na bunge la Umoja wa Nchi za Ulaya zimekosoa kushikiliwa kwake pamoja na mashtaka yanayomkabili. Na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amekuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza Afrika Kusini kupatiwa chanjo leo ya Johnson Johnson kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona mjini Cape Town.
Afrika Kusini imeanza kutoa chanjo baada ya kuchelewa kwa sababu ya wasiwasi wa uwezo wa chanjo ya AstraZeneca kutoa kinga ya kutosha dhidi ya COVID-19. Wafanyakazi wa huduma za afya waliokuwa wa kwanza kupata chanjo hiyo, muuguzi katika hospitali kwenye mji wa Khayelitsha, Cape Town, alikuwa wa kwanza baada ya dozi 80,000 kuwasili nchini Jumanne. Chanjo hiyo mpya iliyothibitishwa na maafisa wa afya wa taifa imesambazwa katika vituo 16 usiku kucha. Dozi hiyo ni sehemu ya dozi milioni 9 ambayo Afrika Kusini imeagiza kutoka kampuni kubwa ya dawa ya Marekani. Dozi ya kwanza kwa wafanyakazi wa afya itakuwa kama sehemu ya utafiti katika mamlaka ya afya nchini humo. Dozi nyingine 420,000 zitatolewa katika kipindi cha wiki 4 zijazo. Na Iran inataka kuona vitendo visivyo vya maneno kutoka pande zinazoshiriki katika mpango wa nyuklia wa mwaka 2015. Amesema hayo kiongozi wa kidini Ayatollah Ali Khamenei wakati utawala wa rais wa Marekani Joe Biden una matumaini ya kufufua mkataba huo. Biden alisema Washington itarejea tena katika mkataba wa nyuklia uliotekelezwa na rais wa zamani Donald Trump mwaka 2018 na Tehran itaanza kwanza kuchukua hatua zote. Lakini wakati kuna hali ya kutoaminiana, Tehran inasema Washington ni lazima ianze kuchukua hatua kwanza. Chini ya mpango huo, vikwazo viliondolewa wakati Iran ilipokubali kuachana na programu zake za nyuklia. Tangu Trump alipoiondoa Marekani katika mkataba huo, Iran ilianza kukiuka makubaliano.
حرفایی زده میشه، وعده‌هایی داده میشه. من می‌خوام امروز فقط همین یک کلمه رو بگم ما حرف و وعده خوب خیلی شنیدیم که در عمل
تو و اینا هست. الان زنجیره IR 6 30 تایی رو نمی‌دونم که اینم به صورت چیز گازدهیش رو آغاز می‌کنیم.
حرف فایده نداره، وعده فایده نداره. این دفعه فقط عمل، عمل، عمل از طرف مقابل می‌بینیم، ما هم عمل خواهیم کرد.
Maneno na ahadi havina matumizi wakati huu, ni matendo tu. Kama tutaona watu wanatekeleza kutoka upande mwingine, tutachukua hatua pia.
با حرف و وعده و اینکه ما این کارو خواهیم کرد، اون کارو خواهیم کرد، جمهوری اسلامی این دفعه قانع نخواهد بود، مثل گذشته قانع نخواهد، مثل گذشته نخواهد.
Jamhuri ya Kiislamu haiwezi kuridhika wakati huu kwa maneno na ahadi kwamba tutafanya hili na lile. Haiwezi kuwa kama hapo awali.
پروردگارا.
Ofisi ya Umoja Mataifa na Umoja wa Afrika UNAMID katika jimbo la Darfur nchini Sudan imekabidhi rasmi mamlaka ya kambi ya watu waliopoteza makazi yao ndani ya jimbo hilo, kambi ya Khor Abecha, kwa wakuu wa Sudan kama sehemu ya mpango wake wa kuanza kuondoka kutoka jimbo hilo. Sherehe za kupandisha bendera zilihudhuriwa na gavana wa jimbo la Darfur Kusini Musa Mahdi na mkurugenzi wa ofisi ya UNAMID Houston Ferguson. Gavana Mahdi aliwashukuru wanajeshi wa Tanzania kwa kuwalinda raia wakati wa awamu yao huko. Alithibitisha kwamba vifaa vyote kwenye kambi hiyo vitatumiwa kuwahudumia raia kwa ukamilifu. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa liliamua mwishoni mwa mwezi Disemba kumaliza shughuli za kulinda amani za ofisi ya pamoja ya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika kuanzia Disemba 31, mhula wake ulipomalizika. Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB imetangaza kwamba Japan imetia saini makubaliano ya mkopo wenye thamani ya dola milioni 668 ili kusaidia kuongeza fedha kwenye fuko la benki hiyo. Taarifa ya benki hiyo imeeleza kwamba mkopo huo kutoka Benki ya Maendeleo ya Serikali ya Idara ya Maendeleo ya Japan itasaidia juhudi za kuimarisha uchumi wa nchi za Afrika unaodorora wakati huu wa janga la virusi vya korona. Taarifa pia imeeleza kwamba kufikia mwaka 2022 mkopo huo na michango kutoka sehemu mbalimbali zinatazamiwa kugharimia ujenzi wa miundombinu ya umeme, kuimarisha huduma za maji kwa wakazi milioni 9 na kuzalisha karibu bilioni 1.6 fedha kutokana na miradi ya uchumi na biashara ndogondogo barani Afrika. Waziri wa mambo ya nje wa Indonesia Retno Marsudi amekutana na mfalme wa Brunei Sultan Hassanal Bolkiah hii leo katika mji mkuu wa Brunei ili kumhimiza mwenyekiti huyo wa Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia ASEAN kuitisha mazungumzo kati ya wanachama juu ya hali huko Myanmar. Akizungumza baada ya mazungumzo yake, Retno amesema mfalme Bolkiah amesema ASEAN itapendekeza majadiliano ya dhati na kuhakikisha usalama wa wananchi wa Myanmar.
Ameweka vitambaa vizuri.
Indonesia na Malaysia zimejaribu kuitisha mkutano maalum kujadili Myanmar baada ya mapinduzi ya kijeshi ya Februari mosi.
Mikutano kama hiyo ni nadra kufanyika katika jumuiya hiyo, na kuitisha mazungumzo kama hayo kunaweza kuwa na changamoto kutokana na sera ya ASEAN ya kutoingilia kati masuala ya ndani ya nchi wanachama. Baada ya ziara yake ya Brunei, Retno anatazamiwa.
Na mnaendelea kuangalia Duniani Leo. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke kando ya televisheni yako.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Naam, hii ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na katika taarifa nyingine tunaarifiwa kwamba serikali ya DRC kupitia wizara yake ya afya kwa kushirikiana na WHO wameanzisha chanjo ya Ebola. Nampisha mwenzangu Austeri Malivika kutuarifu.
Akizungumza na Sauti ya Amerika VOA, waziri wa afya Kivu Kaskazini Nzanzu Salita Eugene amesema kuwa idadi ya walioambukizwa imefikia watu 4, wakati kisa cha kwanza kuripotiwa kati ya tarehe 4 na tarehe 7 mwezi Februari huko Biena wilayani Lubero, ambako mgonjwa alikutwa na mauti katika mji wa Butembo.
Hivi tunapana chanjo kwa wale ambao hawajapata bado chanjo, na wao ni wa contact au wa contact wa contact. Hivyo hivyo inawezekana tukifanya hiyo tunaita chanjo kwa eneo fulani, inawezekana tupane chanjo kwa watu wote wale ambao bado walikuwa hawajapata chanjo, tunaita kwa Kifaransa vaccination géographique. Hiyo inasaidia vile vile kukinga ugonjwa isiweze kusambaa, tusiweze kuambukizana magonjwa ndani ya eneo fulani.
Kwa mujibu wa WHO, hadi sasa mlipuko wa Ebola tangu utangazwe rasmi umeshaua zaidi ya watu 2000 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo taarifa ya mlipuko mpya mapema mwezi huu imeanza kuzua taharuki kwa jamii ya watu waishio katika maeneo ya Ituri, Beni na Butembo, kama anavyosema Leo Tsongo.
Na wakati tulisikia tukasema tena shida imeingia, na hiyo shida inaomba tupiganishe hiyo shida. Na tulikuwa tumefata, tulikuwa tumewaza kama ugonjwa huyo umeisha, ni kwa mshangao mkubwa imeanza tena na imerudi.
Wakati waathirika wakubwa wa maambukizi ya virusi vya Ebola wakiwa ni wanawake wenye maisha duni, mashirika na asasi mbalimbali ya kijamii zaendelea kutoa mwito kwa serikali na mashirika ya kimataifa kuongeza bidii katika mapambano dhidi ya mlipuko huo ambao unazidi kuikumba jamii ambayo kwa sasa inakabiliwa na mlipuko wa kimataifa wa COVID-19. Serikali katika mji wa Butembo inajizatiti kuhakikisha mlipuko wa Ebola unatokomezwa, huku ikihimiza wananchi kuchukua tahadhari ili kutokomeza janga la Ebola nchini.
Na ndiyo hiyo mipango tumekamata hivi, tunaanza tukienda kwa vikundi mbalimbali, watembeza pikipiki, watengeneza gari, kuwaelewesha ya kwamba mnabeba watu, lakini hiyo malali imekuja, muone kwa maana namna gani kujikinga, msibebe watu mengi kwenye pikipiki, mugabule watu na muepuke kusalimiana na mkono, kwani hiyo inakamata mtu kwa kusalimiana. Na tumeonesha namna gani watu wanasalimiana, na ndio maana tunasema tunakimbizana na hiyo malali tuweze kuimaliza.
WHO Ilitangaza kumalizika kwa mlipuko wa Ebola Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi Juni mwaka wa 2020. Hivyo kuwepo kwa visa vipya kunazusha maswali kuhusu taarifa ya awali ya kutokomeza virusi hivyo mwaka jana. Serikali ya Marekani imetangaza kwamba itaunga mkono juhudi za serikali ya Kongo, hasa Wizara ya Afya, kupambana na Ebola. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Shukrani Austere Malivika kwa taarifa hiyo kutoka huko DRC. Tutupie jicho habari nyingine ambapo mkuu wa masuala ya kibinadamu katika Umoja wa Mataifa Mark Lowcock amesema jana ameshtushwa sana na kusonga mbele kwa waasi wa Kihouthi kuishambulia serikali ya Yemen upande wa kaskazini katika ngome yao ya Marib, akisema shambulio hilo huenda likasababisha hatari kubwa kwa mamilioni ya raia. Waasi wa Kihouthi wanaoungwa mkono na Iran mwezi huu walianza tena mashambulizi ili kukamata eneo lenye utajiri wa mafuta la Marib, kiasi cha kilomita 120 mashariki mwa mji mkuu Sanaa unaoshikiliwa na waasi. Nampisha DJ Riami kutoka Silver Spring, Maryland kutuarifu zaidi.
Umoja wa Mataifa na Marekani jana Jumanne walielezea wasiwasi wao juu ya waasi wa Kihuthi kusonga mbele kuingia kwenye ngome ya serikali ya Yemen upande wa kaskazini huko Marib, wakisema shambulizi hilo huenda likahatarisha mamilioni ya raia. Hasara katika mji huo itakuwa ni pigo kubwa sana kwa serikali ya Yemen ambayo inaungwa mkono na ushirika unaoongozwa na Saudi Arabia, lakini huenda pia ikatishia madhara makubwa kwa raia, ikiwemo maelfu ya watu waliokoseshwa makazi ambao wanaishi katika kambi kwenye mkoa huo. Nina wasiwasi mkubwa sana kuhusu kusambaa kwa ghasia za kijeshi huko Marib na matokeo yake kwa hali ya kibinadamu, amesema Mark Lowcock, katibu mkuu msaidizi katika Umoja wa Mataifa kwa masuala ya kibinadamu. Shambulizi kwa mji huo litawaweka raia milioni 2 katika hatari, huku maelfu wakikabiliwa na uwezekano wa kukimbia. Madhara ya kibinadamu yatatokea na hata hayasemeki. Hivi sasa ni wakati wa kuzuia kusambaa na sio kuongeza madhila zaidi kwa watu wa Yemen. Maafisa wa jeshi wanaoiunga mkono serikali wameliambia shirika la habari la AFP kuwa waasi wanasonga mbele kuelekea mjini humo kupitia pande mbili wakati wa usiku baada ya mapigano makali na majeshi ya serikali. Dazeni ya watu katika kila upande wameuawa kwa muda wa saa 24 zilizopita, wamesema. Idadi kamili kutokana na mapambano ya magharibi haijulikani, lakini kuna ripoti kwa mamia wamefariki. Ushirika unaoongozwa na Saudi Arabia ambao uliingia katika mzozo wa Yemen mwaka 2015 umekuwa ukiyapiga maeneo ya waasi. Kituo cha televisheni cha Al Masira kinachoendeshwa na Wahuthi jana kimeripoti kwa mashambulizi 13 ya anga katika maeneo kadhaa ya Marib. Mapigano yanatishia kuzagaa kwa kambi kwa ajili ya watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi. Wengi wao wamekimbia mara kadhaa kabla ya kuishia huko Marib. Wafuatiliaji wanasema Wahuthi wanataka kuikamata Marib kama ndiyo njia muafaka katika kuingia katika mashauriano yoyote. Juhudi za Umoja wa Mataifa kuzirejesha pande zote katika meza ya mashauriano huko Kuwait zimeshindikana. Rais wa serikali ya Yemen inayotambuliwa kimataifa amesema mapema wiki hii kwamba hawako tayari kurejea Kuwait.
Tuna tofauti zetu na Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama. Wanataka kulazimisha pendekezo la Ismail Ould Sheikh na wamejaribu kutushawishi kuunda serikali ya ushirika na Wahouthi. Tumesema tutatoa taarifa kutangaza kwamba hatutarejea kwenye mazungumzo huko Kuwait.
Tim Lenderking ambaye ametajwa mwakilishi mpya wa Marekani kwa Yemen kama sehemu ya msukumo wa Rais Joe Biden kumaliza vita, amewasihi Wahuthi kusitisha azma yao ya kusonga mbele.
I think, our hope is that a combined effort bringing in certain partners at certain times, backed with a strong, very strong American position, will essentially shake up the architecture and put us in a much better place to push for that negotiated settlement, which I think we all agree is the only way forward.
Matumaini yetu ni kwamba juhudi za pamoja na kuwakusanya wadau, tukiungwa mkono na nafasi ya Marekani yenye nguvu, tutaweza kurahisisha mambo na kuwa katika nafasi nzuri ya maridhiano ambayo sote tunaamini ndilo jambo pekee linalohitajika.
Abdul Malik Al-Houthi, kiongozi wa Wahuthi nchini Yemen, anasema hawatasita mpaka waondoe wavamizi nje ya nchi yao.
Ni uhalifu na uingiliaji kati usio wa haki, wa kikatili na kichokozi. Haukubaliki hata kidogo.
Serikali ya Marekani inasonga mbele na mpango wake wa kubatilisha kutaja kundi la harakati za Wahuthi nchini Yemen na kubadili sera iliyopitishwa siku za mwisho na utawala wa Trump, lakini haitaondoa vikwazo kwa baadhi ya viongozi wake. Khadija Riami, VOA, Washington.
Katika dawati la teknolojia hivi leo ni kuhusu Kenya imeanza kutumia roboti katika kupima virusi vya korona. Abiria wanaoshuka katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta sasa watakuwa wakipima virusi hivyo na hata kukumbushwa kuvaa barakoa na roboti hizo ambazo zimewekwa uwanjani. Mwandishi wetu wa mjini Nairobi, Hubbah Abdi, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ulimwengu unapobuni mbinu tofauti za kukabiliana na janga la korona, Kenya imejiunga na mataifa mengine yanayotumia teknolojia kukabiliana na COVID-19, ugonjwa ambao umeangamiza mamilioni ya watu duniani. Unapotua kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, utakaribishwa na roboti huyu kwa jina Jasiri.
Tulianza kuona hizi vitu Rwanda mwaka jana na sasa tunaziona hapa Kenya. Natumai tutaendelea kuziona katika uwanja wa ndege kila pahali, si hapa JKIA peke yake. Manake inafupisha foleni ambazo ziko hapa kwenye airport na huduma zinapatikana kwa haraka zaidi ili tuweze kuendelea na shughuli zetu.
Kwa mujibu wa afisa wa afya Benjamin Murkomen, Jasiri ana uwezo wa kupima abiria 200 kwa dakika moja, kurekodi data za wanaoingia nchini na kuijulisha Wizara ya Afya kwa haraka iwapo patakuwepo na kisa chochote cha COVID-19. Jasiri vilevile huwakumbusha wasafiri kuvalia barakoa iwapo wamesahau.
Na mahali itatusaidia sana sana, hasa wakati tunapata case moja ya COVID-19. Kwa mfano, hii roboti inaweza kudisinfect ama inyunyizie dawa mahali watu waweze ingia. Ya pili, inaweza kufanya analysis ama kuweka ile information pamoja, data, ili tuweze kujua ya kwamba watu wangapi wamepitia kiwanja yetu na wako na joto ya kiwango gani, ili tuweze kutumia hiyo information ama hiyo data ambayo imechukua, na itasaidia sisi kama wafanyikazi kutengeneza ujumbe ambaye itaenda kwa wakubwa wetu ili waweze kuongeza ili roboti zingine ama waweze kufanya kazi zingine. Jambo lingine ambayo inatusaidia ni ya kwamba wakati watu wangu hawako kazi usiku, inaweza kufanya hiyo monitoring peke yake, kwa maana imekuwa programmed ili iweze kufanya monitoring na iweke ile data kwa repository ama data center.
Kufikia sasa, zaidi ya wahudumu wa afya 3,000 wameambukizwa virusi hivyo, wakiwa miongoni mwa walio katika mazingira magumu ya kufanyia kazi yao. Simon Peter Njoroge, afisa wa operesheni katika uwanja wa ndege, anasema kuwepo kwa roboti hizi kunachukua nafasi ya kupunguza maambukizi, kwani zinatekeleza kazi ambazo zilifanywa na makundi ya wahudumu wa afya.
Jasiri anaweza akasanitize sehemu kubwa peke yake akiwa programmed. Jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi wenyewe ambao tunafanya kazi hapo kwenye uwanja wa ndege tunajua kwamba ni teknolojia ambayo haihitaji mara kwa mara kufuatana na watu ili wafanye kazi fulani. Yaani ni jambo ambalo ni automated. So kwangu mimi katika hizi siku za kwanza ambazo imekuwepo, naona advantages tuseme mbili nzuri: kusanitize sehemu kubwa kwa haraka bila kuwepo na intervention ya mwanadamu. Jambo la pili, uwezo ambayo iko nayo kuscreen abiria wengi kwa haraka na sehemu moja, yaani inapunguza ule muda wa abiria kuwa sehemu moja wakipanga foleni, kungoja kuangaliwa QR code, kuangaliwa temperature.
Wizara ya Afya nchini Kenya ilipokea roboti tatu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mipango ya maendeleo UNDP na serikali ya Japan. Roboti hao Jasiri, Shujaa na Tumaini wanatazamiwa kupunguza idadi ya wahudumu wa afya wanaotangamana na kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19, hivyo basi kupunguza maambukizi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Tunatamatisha matangazo ya leo, tuonane tena kesho. Jina langu ni Mary Mgawe.